Kumbuka tarehe mwezi wa 4 Dr. John Pombe Magufuli alitoa fedha takriban shilingi bilioni 146 kwa lengo la kuhakikisha tunabuni miradi mikakati. Katika mpango ule tumeenda kujenga stendi mpya za kisasa 8 pamoja na masoko 8. Nyinyi hapa watu wa Mto wa Mbu mnakumbuka. Senta yenu ni senta kubwa ya kibiashara, lakini leo hii hamna soko mpaka leo hivi. Kama walikuwa wanapenda, kwa nini wasiwengejenga soko siku zote hapa? Na Kalanga, naomba nikwambie, mimi hapa niko jukwani, sitaki kutoa ahadi, lakini Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza miradi mikakati, na miradi hii sasa hivi maeneo mbalimbali tunajenga soko, na mimi hamu yangu sana, Bwana Kalanga na wabunge wako hapa ni mashahidi, tutaenda kupambania watu wa Mto wa Mbu wapate soko zuri, waweze kufanya biashara yao vizuri. Tena fedha hiyo ya serikali sio mkopo, ni fedha ya ruzuku ya serikali kuzihamasisha halmashauri kutenga kujenga uchumi wao, kama Kakonko, kama maeneo mbalimbali. Leo hii maeneo mbalimbali uwekezaji unafanyika, haiwezi kushindanika hapa Mto wa Mbu. Uwe na amani. Watu hawa jukumu lao kubwa ni kukupa kula tu wewe. Vijana wanasema kipa katoka. Kama kipa katoka maana yake goli liko wazi. Kalanga kipa katoka. Pigeni makofi bwana Kalanga. Lakini mimi nimefurahishwa sana na vijana wa Mto wa Mbu. Nimesikia kulikuwa na malalamiko kwamba vijana hata bodaboda wengine wamezuiliwa kutembea na bodaboda hapa. Ndugu zangu, serikali ya Magufuli ni serikali ya wanyonge, na nyinyi hapa watu wa Mto wa Mbu ni mashahidi. Leo hii ukiangalia idadi ya watalii wanaingia katika Mto wa Mbu ndani ya mwaka huu imebadilika, idadi imeongezeka. Mimi ninafahamu hata Arusha mjini pale ukienda magari mengine yanabandikwa chata tu ili kuwaleta watalii. Watu wako bize hapa Mto wa Mbu. Na hili mkuu wa wilaya upo hapa, kamwambie mkuu wako wa mkoa, hatutaki vijana ambao wanakaa hawafanyi kazi. Kazi ya vyombo vya kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama unakuwepo, watu waweze kufanya shughuli za kiuchumi. Hakikisheni, fungueni goli, vijana bodaboda wafanye shughuli zao. Kazi yenu nyinyi kuimarisha ulinzi katika maeneo haya. Papasa unavyoona hapa kitu kipo, mambo yanaendelea. CCM oye! Wale wanaobisha waende pale kituo cha afya Mto wa Mbu, wataona kituo cha kisasa, kuna majengo ya upasuaji, kuna muchwale, kuna wodi ya kina mama. Kina mama mwanzo walikuwa wanadhalilika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, Kalanga huyu ameniomba tukiwa mezani mwangu, nikampatia fedha milioni 400, amekuja kujenga. Mpigeni makofi tafadhali. Ashinde ushindi wa kishindo, atatue matatizo ya watu wa Monduli wote kwa ujumla wake. Wanyama wana shida ya maji, Mungu alete nuru, miradi ije sasa, maji yapatikane kwa Monduli. Miundombinu ya barabara, Mungu abariki wananchi ambao wanapata shida, miundombinu ya barabara iweze kupatikana mwisho wake. Katika wilaya nyingine kuna vituo vya afya 5 na 6 vimejengwa vipya, lakini Monduli ndio tumeanza viwili. Mungu asaidie maeneo mengine wapate vituo vingine vya afya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fanyeni hayo maamuzi sahihi. Kesho ndio siku ya msakali watu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki jimbo la Monduli, mbariki ndugu yetu Kalanga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara.
Na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.